Siku ya jana ilikuwa ni siku ya kipekee ambapo katika mitandao ya kijamii kulikuwa na sintofahamu kubwa. Mfalme wa mapenzi anayefahamika kama Toto Badi ama Marioo, kulikuwa kuna sintofahamu kubwa sana kupitia peji yake ya Instagram ambapo aliweza kuweka picha ya kitanzi isiyokuwa na caption yoyote ile. Watu wengi walikuwa na sintofahamu kubwa sana kwamba ni kitu gani kimesababisha Marioo aweze kuweka caption kama hiyo. Ameweka picha ya kitanzi, hajaweka kitu chochote kile. Sintofahamu kubwa, watu wengi waliamini kwamba Marioo inawezekana anataka kufanya maamuzi binafsi. Watu wengi waliamini kwamba inawezekana anataka kujiua, lakini za nyuma ya kapeti, na watu wengi walikuwa wakizungumza kwamba Marioo inawezekana kwa asilimia nyingi sana atakuwa anajihusisha ama ana mahusiano na Mimi Mars ambaye ni mdogo wa Vanessa Mdee. Lakini tukijikumbusha siku kadhaa baada ya nyimbo ya Cheche kati ya Zuchu na Diamond kuweza kutoka, Mimi Mars aliweza kujirekodi clip ndogo ambayo alikuwa akicheza nyimbo ya Cheche na kama anaimba fulani hivi. Sasa Diamond baada ya kuipata klipu hiyo, yeye aliweza kuzungumza, haijulikani kama kimasiara ama kiuserious, lakini tunavyomfahamu Diamond inawezekana direct alikuwa yuko serious. Aliandika kwamba haka katoto huwaga nakapenda sana, sijui huwa na feli wapi katika tageti zangu. Kitu kama hicho kilizua mijadala mikubwa sana. Watu wengi walifanya kama ni gumzo kupitia peji zao za Instagram kwa kuandika kwamba Diamond ashasema baba anamtaka binti. Kwa ilikuwa ni kama kimasiara hivi, lakini tukikumbuka upande wa pili inasadikika Mimi Mars ana date na Marioo. Sasa ishu kubwa imeweza kuwa baada ya siku ya juzi kati Diamond Platnumz akiwa nyumbani kwake alionekana akiogelea na Mimi Mars. Sasa hiyo imekuwa sintofahamu pia, watu wengi wakaamini kwamba inawezekana mzee baba tayari kashaweka koloni lake na sasa hivi yuko kwa Mimi Mars. Sasa kama tunavyofahamu siku zote ukaachana na mpenzi wako pasipokuwa na fitna, pasipokuwa na mgogoro wowote ule, ni lazima tu unaweza kukwama kihisia, kiakili na kila kitu, kwa sababu mapenzi yanauma, hakuna asiyefahamu. Sasa mfalme huyo wa nyimbo za mapenzi Toto Badi ndo juzi kati aliweza kuweka caption ama picha ya kitanzi katika peji yake ya Instagram. Watu wengi waliamini kwamba Marioo inawezekana anataka kufanya maamuzi ya ajabu, maana mapenzi sometime yanaweza kukufanya ufanye kitu chochote kile ambacho watu hawawezi kutarajia kama unaweza kukifanya. Sasa kupitia peji yake ya Instagram, baada ya kuposti kitanzi hicho, kuna baadhi ya masuperstar waliweza kuandika na kucomment kupitia peji yake hiyo baada ya kuona caption hiyo. Dogo Janja aliandika, kula mkono mdogo wangu, achana na nyama. Tanasha Donna yeye aliweka emoji ya kusikitika. Sheta ama official Sheta aliandika, mdogo wangu usifikie huku, na kuomba sana tafadhali usifikie huku. Romy Jons yeye aliandika, mtume Whozu akacheka. Aba Process ambaye ni producer wake wa siku zote na mara nyingi amekuwa akimtengenezea nyimbo ameandika, mdogo wangu na kupigia simu sikupati na sikuelewi, unanichanganya. Mwijaku akaandika, oho kumekucha. Juma Lukole aliandika, unajua jamani, akaweka emoji za kulia. Meja Kunta akaandika, Marioo ndugu yangu, mapenzi ni mieyusho, wanawake hufanya wanaume kama sehemu ya kusogeza tu mambo yao, na mwisho wanasepa. Mwanangu mapenzi yapo, ila sisi mashemeji tumeumia sana jinsi tulivyoishi na wewe vizuri. Akaweza kumtagi Mimi Mars. Sasa Meja Kunta yeye ndiye ambaye ameweza kutoa ukweli kuhusiana na Marioo na Mimi Mars kuweza kuhusiana kimahusiano, na wao walikuwa wanamheshimu kama shemeji yao. Sudi Brown Mbea akaandika oho. Official Nai akaandika usifike huko jamani, we love you. Oka Martin yeye akaandika jinyonge tu. Kulikuwa kuna comment nyingi sana za masuperstar ambao wameweza kucomment kupitia hiyo caption ya kitanzi ambayo aliweza kuiposti Marioo siku ya jana. Lakini ukweli umeweza kuwekwa wazi baada ya takribani masaa kadhaa kuweza kupita. Marioo ameweza kutoa nyimbo ambayo inaitwa Asante. Katika nyimbo hiyo, kama kawaida ya Marioo, amelalamika sana. Amelalamika sana, sio kawaida. Watu wengi wameamini kwamba inawezekana kwa sababu ya kuweza kuzinguana na Mimi Mars ama kuweza kupoteza ukaribu na Mimi Mars na Mimi Mars ukaribu kwenda kwa Diamond Platnumz, inawezekana ikawa ndiyo sababu ya kutoa nyimbo hiyo ya Asante. Sasa Katika nyimbo hiyo ya Asante, Marioo ameweza kuposti kipande kifupi kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini pia akaandika chengine ambacho kinaniumiza zaidi kwenye mapenzi ni staili ya uachwaji. Sasa hapa ndipo direct watu wengi wameamini kwamba inawezekana Marioo analilia penzi la Mimi Mars baada ya kuweza kuachana naye ama baada ya kuweza kutoswa na mchuma ukahamia upande wa pili. Katika peji hiyo baada ya kuposti, baadhi ya wasanii pia wamekuja. Kama unavyofahamu, Bongo bana, bongo kubwa sana. Sasa katika posti hiyo ya Marioo Totobadi ilikuwa ni posti ambayo imeonyesha userious mkubwa sana. Mapenzi ama kweli mapenzi yanauma. Sasa Marioo baada ya kuposti posti hiyo amekuja Billnass akaandika swimming pool umejenga au nikutafutie fundi wa pool table kwanza? Ni moja kati ya comment iliyofurahisha sana kwa siku ya leo katika peji ya Marioo, kwa sababu Marioo alikuwa yuko serious na kile kitu ambacho amekiandika. Sasa Billnass akaunganisha matukio moja kwa moja na lile tukio la Diamond Platnumz pamoja na Mimi Mars kwenye swimming pool. Inaonekana kuna watu wengi sana wamependezewa na hiyo comment ya Billnass, ikiwepo Nandy ameonekana akicheka, lakini pia kuna baadhi ya mastaa wengine kama Hanscana ameandika dogo da kugumu. Kuna wengine wengi wameweza kuandika. Okamati ameandika vipi tunazika au tunasafirisha. Kwa hiyo imekuwa ni sintofahamu kubwa ambapo mwenzetu amekuwa akilalamika sana juu ya mapenzi ama juu ya penzi lake dhidi ya Mimi Mars, na hii yote imeonekana baada ya Mimi Mars kujenga ukaribu sana na Diamond Platnumz. Na hayo ni baadhi ya yaliyoweza kujiri katika mitandao ya kijamii hasa huko Instagram, Facebook na Twitter. Instagram kuna mambo mengi sana, ukitaka kuona mengi wezama Instagram. Karibu sana, hili ni Chimbo la Story. Kila siku tutakuwa na kujuza na kuletea habari mbalimbali za kimichezo, burudani na zote zinazotrend. Karibu sana ili kuwa mtu wa kwanza kupata makala zetu na habari mbalimbali. Tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Tunakupenda sana, tunathamini muda wako. Bye bye.